Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Unajua mambo nikizungumzia kama mhasibu, taratibu za uhasibu zinakwenda kulingana na jinsi ambavyo wahasibu tulivyoelekezwa, lakini kama TFF na vilabu alafu vile vile na CRDB kuna makubaliano hayo siwezi kuyazungumzia. Inaweza kuwa kuna makubaliano waliokubaliana, unaona. Lakini swala la utaratibu wa kipesa ni kwamba pesa inapotoka kwa mtu fulani kwenda katika mahali fulani, kuna transaction, yani kuna utaratibu wa makaratasi au wa maandishi ambayo au vithibitisho ambavyo vinathibitisha kwamba hiyo hela inatoka wa sehemu fulani kwenda mahali fulani, unaona. Sasa ikienda mahali fulani, ina maana kwamba pale inapofika, ina maana kwamba ikienda sehemu nyingine lazima kuwe na utaratibu mwingine kwamba imetoka hela, imetoka labda imetoka CRDB imekwenda TFF, unasikia? Lazima TFF waonyeshe kwamba ile hela nayo inatoka inakwenda mahali fulani kwenda mahali fulani, lakini kama imetoka CRDB kwenda Yanga itimizi kwamba ni makubaliano hayo hayo ya TFF na nini na TFF pamoja na CRDB. Sasa kitu ambacho kinacholeta utata ni kwamba haijulikani kama hiyo pesa moja kwa moja direct ilikuwa ipangwe kwamba ni zawadi ya Yanga, itimizi kwamba lazima ilipwe Yanga. Sasa inategemea jinsi walivyokubaliana. Sasa hapo nashindwa kuelewa kwamba mwingiliano umekuwa katika sehemu gani, kwa sababu kama moja kwa moja, kama ni zawadi, zawadi moja kwa moja inakwenda kwa mpewa yule anayepewa zawadi. Sasa ukija ukiuliza kwamba je, zawadi si walipewa kombe na kombe si linakwenda pamoja na zawadi? Kwa hiyo timizi kwamba lingefuata kombe na zawadi. Kuna tunasema hivi, kuna hundi zinatengenezwa ambazo ni kopi kama yale mabango makubwa, sio zile, sio cheki zile, sio cheki zile, ni cheki ambazo ni cheki kopi. Sasa itimizi baba, ikishatolewa cheki kopi, ina maana kwamba imeandikwa payment, ina maana CRDB wameandika payment au TFF wameandika payment ambayo lazima mzawadiwa apewe akishamaliza, labda ni zawadi yake amepewa. Kwa hiyo payment ile iko katika makaratasi, isipokuwa kama haikuwa, kama makubaliano ni kwamba yale makubaliano ni kwamba direct moja kwa moja yaingie TFF, hilo siwezi kuliingilia. Lakini kama yalikuwa yaingie Yanga direct moja kwa moja, Yanga ilikuwa inapaswa ipewe pesa zake, unaona. Alafu endelea.
Ndio. Kwa mujibu wa taarifa ya TFF kwamba Young Africans waliwasilisha barua kwamba madeni yao wakatwe kwenye fedha za hayo mashindano, kwamba Yanga wanadaiwa na waliwasilisha barua kwamba hizo fedha wakatwe kwenye hizo stahiki ambazo watazopewa, fedha za washindi, fedha za ubingwa. Je, kwenye eneo hili pia kuna uhalali?
Ni kutojua, Yanga ni kutojua. Nani, taratibu za uhasibu sio hivyo zinavyokwenda. Wao ni wenyewe kutojua. Hata hao TFF wanakata kutojua. Je, kwamba yale makato kuna payment za TRA, nani anazilipa? Katika ile zawadi kuna payment za TRA, nani anazilipa? Ni Yanga au ni TFF wanalipa? Je, TFF aliwakilisha hiyo nani TRA? Ina maana kwamba sasa TRA watakuwa wanadaiwa na kwa wanadaiwa deni TRA nani TFF wanadaiwa deni la Yanga, inabidi wawalipie TRA. Ina maana kwamba hapo ni kwamba kuna tatizo la kukwepa kodi. Sasa nani TFF ana uwezo wa kulipa hiyo hela? Unajua lisije ikawa tatizo. Tatizo ni hivyo moja. Kuna tatizo lililotokea unapo mention hela iende mahali fulani, uweze kuipitisha mahali pengine. Hilo ni kosa. Tena ni kutakatisha pesa. Unaona? Ni kosa la jinai.
Huenda transfer hela iende mahali fulani, alafu unaitransfer inakwenda sehemu nyingine. Ni kosa. Inatakiwa ifike kwa muhusika, and then yule muhusika ndiye ambaye anafanya nini? Kwa sababu kuna masuala ya kukata kodi, Masuala ya kukata kodi yapo. Nani ambaye anakuwa responsibility kwa ajili ya kodi?
Lakini siko hivi kwamba yani TFF wana fedha za Young Africans, si ndio?
Ndio.
Wao ndo wanazo fedha.
Ndio. Ndio.
Yanga inadaiwa na TFF.
Ndio.
Na Yanga wamesema kwamba kabla ya hizo fedha sisi kutupa sisi, zikateni huko kwa madeni yenu.
Ni makosa waliofanya. Yanga wenyewe wanashindwa kuelewa. Kiuhasibu sio hivyo. Yaani katika uhasibu sio hivyo. Ni kwamba huwezi kukata hela ya mtu ambaye anadaiwa ukasema kwamba umemlipia deni, kwa sababu kuna taratibu. Kila mwaka kuna ripoti ya nani ya mahesabu ambayo lazima iende TRA. Wataclear vipi hilo deni? Wataclear vipi nani kodi ambayo itakayokatwa? Kuna makosa, kuna vitu ambavyo vinafanyika pasipo kujua kwamba ni kitu gani wanachokijua. Inaweza kuwa mikataba yao inaweza kuwa vilabu labda Yanga hawakujua hilo au vilabu havikujua hivyo. Alafu uzuri wenyewe huyo rais wa ni mhasibu, professional ni mhasibu, Na hivyo vitu vyote anavijua, na akifanya hivyo ina maana kwamba anafanya vitu ambavyo, kwa sababu huwezi kufanya biashara ya pesa, kwa sababu hakuna biashara wanafanya kati ya Yanga na TFF. Hakuna biashara wanafanya. Na ukiweza lazima uwe na leseni. Ukifanya biashara ya pesa lazima kuwe na leseni ya pesa. Ina maana ni shtaka hilo lingine. TFF hafanyi biashara na kwa sababu sio. Alafu huwezi kukaa na benki, huwezi kukaa na hela ya mtu. Kwa mfano wewe nakudai, unasikia, unatakiwa unilipe on the spot, sio kukaa na hela yangu. Ina maana kukaa na hela yangu wewe, it means kwamba ni kosa la jinai, pasipo maelezo yoyote yale.
Kwa hiyo hapa ilipaswa kwamba TFF waingize pesa kwenye akaunti ya Young Africans.
Kwa hiyo kukaa Yeah, exactly. Alafu Yanga African wawadai nani, TFF wadai Young African.
Kwa hiyo hapo kuna makosa yamefanyika kwa pande zote mbili.
Yaani pande zote mbili wana makosa. Upande wa inaweza kuwa TFF wanajua kitu wanachokifanya, lakini Young African si ajabu hawajui kiuhasibu, hawajui. Ni makosa. Ni makosa kukaa na hela ya mtu.
Yaani kuna
Yaani hela wewe mingi ugeizie hela, lazima utakwenda kuuliza hii hela ni ya nani, inatoka wapi? Alafu haiwezi kukaa kwako muda mrefu, lazima iende sehemu ambayo ni inahusika. Na huwezi kukata deni la mtu without, yani huwezi kukata. Kuna vitu vingi, kuna kodi, kuna nini, kuna nini, unaona, lazima vilipwe, na huwezi kukata hela hivi hivi. Kwa hiyo hilo swala TFF wanajua, na rais wa nani wanajua kitu alichokuwa anakifanya. Kama asingejua, it means kwamba asingejua. Unaweza kukubaliana makubaliano kama kuna urafiki, hakuna shida. Lakini kama yanaingia katika sheria, it means kwamba hilo ni issue nyingine kabisa. Ni tatizo lingine kabisa ambalo
kama unapozungumza kama kuna urafiki wa aina gani?
unaweza kuwa una urafiki tu kwamba mimi na wewe ni rafiki, tunaelewana, lakini likija swala la kutoelewana, mtu anaweza kufumua lolote lile.
Yaani kwenye urafiki mnaweza mkamalizana, lakini mkishindwana
Unaona? Mkamalizana kabisa. Mkishindwana sasa kisheria sasa ndio maana watu wana mikataba. Sasa kuna shida hapo katika transaction za hazikwenda sawa, za kupeana hela hazikuwa sawa. Wakisema hata watoe maelezo yoyote yale, lakini tukija kisheria hakuna hapo, yani hakuna transaction za mahesabu hazikwenda sawa, za uhasibu haziko sawa.
Yaani kana kwamba kuna ukwepaji wa kulipa kodi.
Kuna ukwepaji wa kulipa kodi. Kwanza TRA inaweza kuingilia hapo. Ndio TRA ni kosa, yani TRA inaweza kushtaki TFF, inaweza kushtaki hapo hapo. Yani Yanga wameshaleta skendo nyingine ya TRA ambayo TFF wanatakiwa wafuatiliwe kwamba wamelipa kodi hiyo hela.
Na hawawezi kulipa kama wamelipa, hawawezi pia kulipa kodi.
Yani kama ushafanya kosa ni kosa tu, huwezi kulisawazisha katika hilo. Wale haliwezi kurudi, ni kosa la jinai hilo.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.